Kwa majina naitwa Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli ambaye ni mkuu wa utumishi jeshini katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Wadhifa wangu kule ni kwamba ni mkuu wa utumishi ambaye wanamuita Chief of Personnel katika lugha ya Kiingereza.
Sasa ni kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kusafiri kutoka Tanzania kuja DRC kuungana na walinda amani ambao leo wanavishwa nishani, lakini vile vile leo ni siku ambayo ni siku ya uhuru wa Tanganyika, miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika. Je, ni kitu gani ambacho wewe kilikuvutia kutoka Tanzania?
Kwanza napenda kushukuru kwa nchi ya DRC kwa watu wetu ambao wako hapa kwa muda mrefu sana, ukianzia Tanzbat 1 mpaka leo hii wakishirikiana nao katika kutunza amani. Kwa hiyo ambacho kimenivutia zaidi, kwanza medal au nishani ni kitu ambacho cha heshima kwa mwanajeshi. Mwanajeshi akiipata nishani ambayo tunasema medal, kwa kweli ni kitu ambacho kinampa morali, kinampa nguvu, anatambulika kwa kazi aliyoifanya. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo nimefika hapa vimenifurahisha. Kitu ambacho kimenifurahisha ni ule ushirikiano wa wenyeji wa hapa kuwaona katika siku kama ya leo kuja kuungana na sisi, alafu wakatuonyesha na utamaduni wao ambacho ndicho identity ya mtu katika jamii, kwamba ile tu kutukaribisha na kutuonyesha walichokifanya ni kitu kikubwa sana, kinatupa morali na hasa sisi askari kwamba kumbe hawa ni wenzetu, tutashirikiana nao kwa kila jambo ambalo litahitajika kushirikiana. Na jambo la pili, siku ya leo ni siku ya uhuru wa Tanzania, and actually ni Tanganyika, kwa sababu Tanzania, neno Tanzania limekuja baada ya visiwani na mainland kuungana, kisha ikazaliwa Tanganyika, Tanzania. Lakini kwa ujumla leo ni uhuru wa nchi ya Tanganyika ambao tuliupata tarehe 9 Disemba 1961. Ndio maana tunasherehekea siku hii ya leo.
Daraja la pili Melkizedek Alanus Matekenya, kikundi cha bendera, bendera ya Umoja
Kuanzia hivi sasa ni mwakilishi kutoka Tanzania ambaye ni mkuu wa utumishi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi.
wa Nadhim kutoka makao makuu ya brigedi pamoja na askari wawakilishi wa vikundi vya ulinzi wa amani na askari wa mstari wa mbele wa gwaride. Asante.
Next is the FIB Chief of Staff, Colonel Felicia Magwanwe.
Kwa majina naitwa Luteni Kanali Jumanne Ramadhani Milao. Ndio CEO wa Tanzania QRF ambao inayohudumu kwenye huu ulinzi wa amani hapa nchini DRC. Mimi nimepokea kwa mtazamo wa kipekee kwa sababu kwamba tukio lenyewe limeendana na siku hii ya kuvalishwa medali katika utumishi huu wa Umoja wa Mataifa, lakini pia imetusaidia kwamba tumeshirikiana na wenzetu wa nchi nyingine mbalimbali wakiwemo wenyeji wetu kwa maana ya wenyeji wa nchi ya DRC pamoja na wenyeji wengine ambao tunashirikiana nao kwenye hii mission. Kwa hiyo tumesherehekea pamoja na tunaendelea kusherehekea pamoja, lakini pia watakuwa wamejua kwamba sasa na wameitangaza labda Tanzania, watakuwa wanajua kwamba kumbe Tanzania ilipata uhuru siku hii ya tarehe 9 ya mwezi Desemba. Mimi nimezipokea kwa namna ya pekee kabisa kwa sababu inanionyesha utumishi uliotukuka ndani ya mission hii ya Umoja wa Mataifa kwa maana ya MONUSCO. Lakini pia katika tukio hili kwamba pia nawakumbuka tumefanya operation mbalimbali ikiwemo huku katika maeneo ya FIB, lakini mpaka kule Central Sector kwa maana ya Shangi dhidi ya kundi la waasi la M23. Kwa hiyo ni siku ambayo tunajivunia kwa kweli kwa mafanikio ambayo tumeyapata chini ya viongozi wetu kuanzia Force Headquarter mpaka FIB. Kwa hiyo ni siku ya kipekee kwa kweli.
Yes, you're pleased with the dance. You're free.